I want to let the nation know that about 11:34 last night, because now we are in a different day, last night, a senator passed away.
Baada ya maiti kufikishwa katika hifadhi ya Lee, vilio vya jamaa na marafiki vilishamiri, huku viongozi wa muungano wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wakifika.
So we have lost a great man, a man who believed truly in a free, independent, corruption-free Kenya.
Gerald Otieno Kajwang has been one of the most dependable senators in the CORD fraternity.
Otieno Kajwang was a man who was never afraid of saying the truth, however painful.
Rais Uhuru Kenyatta ameongoza utoaji wa risala za rambirambi kwa familia na marafiki wa marehemu. Ujumbe wake umesema Kenya imempoteza kiongozi mzalendo na mwenye maono kuhusu maendeleo ya taifa. Rais ameelezea kuhuzunishwa na kifo cha seneta huyo cha ghafla, huku akimtaja kuwa kiongozi shupavu, mcheshi na mpenda watu. Kwa upande wake, naibu rais William Ruto amesema kuwa Kenya imempoteza kiongozi aliyechangia pakubwa katika ukuaji wa demokrasia nchini. Risala zaidi zilitolewa na baraza la magavana, huku mwenyekiti wake Isaac Ruto akisema anamheshimu marehemu kwa ustadi wa mijadala yake kwenye seneti. Amemtaja kuwa kiongozi shupavu na mcheshi. Marehemu anaarifiwa kufariki kutokana na shinikizo la damu na tatizo la moyo. Duru za arifu KTN kuwa siku ya Ijumaa, Seneta Kajwang alihusika ajali ya barabarani eneo la Oyugis na dereva wake ni miongoni mwa wale waliojeruhiwa. Haijabainika iwapo alipata majeraha ya ndani kwa ndani kwenye ajali hiyo. Kifo cha seneta wa Homa Bay kimekuwa ni pigo kubwa kwa Wakenya kwa jumla, chama cha ODM na kinara wake Raila Odinga, hasa ikizingatiwa kuwa amekuwa ni mwandani wake kwa muda mrefu tangu kujiunga kwake na siasa. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee, Nairobi.